Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu aliye hai. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 8, tunaona Mungu anamwagiza Nabii Eliya kwamba aende kwa yule mwanamke wa Sarepta, na huko ndiko ambako Mungu atamuhifadhi asiweze kufa kwa njaa, kwa sababu alikuwa ametoa tamko la kwamba mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.5. Kwa hiyo Mungu akatafuta kumuhifadhi kwa mwanamke mmoja wa eneo moja la Sarepta. Tunajifunza nini kwenye kitabu hiki ambacho nimekisema? Tunachojifunza hapa ni kwa habari ya kuweza kuishi na watu vizuri. Mtumishi wa Bwana, ni muhimu sana kuweza kuishi na watu vizuri. Haijalishi hadhi ya kiuchumi, hadhi ya kielimu, hadhi ya kisiasa. Mahali ambapo tumefika si kwa sababu tu ya watu ambao wako juu, lakini kuna kampani kubwa sana ya watu walio chini waliotuwezesha kuweza kufika juu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unapopewa neema ya kuwa kwenye tabaka la juu, ni muhimu sana usiweze kuwadharau wale walio chini, kwa sababu tayari umekuwa kwenye tabaka la juu. Kwa sababu kitendo cha kuwadharau, haujui ya kwamba kuna siku unaweza ukawa chini tena, kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu ndiye ambaye huwa anainua mtu kutoka mavumbini kwenda juu, lakini pia yeye ana uwezo wa kumtoa mtu kwenye utajiri na kumfukarisha akawa maskini kabisa. Unapoishi katika maisha haya, ni vema kuweza kuthamini maisha ya watu wengine, ni vema kuweza kuishi na watu wengine vizuri, ni vema kuweza kuacha majivuno, majigambo, kila aina ya maneno ya kiburi, maisha ya dharau. Inawezekana umeanza kudharau watu kwa sababu ya elimu uliyopata. Inawezekana umeanza kudharau watu kwa sababu ya cheo ulichopata. Inawezekana umeanza kudharau watu kwa sababu wewe tayari ni mtu maarufu, unajulikana, unafuatiliwa na watu wengi. Lakini ujue ya kwamba maisha tuliyonayo, Mungu hajawaweka matajiri tu, Mungu hajawaweka watu maarufu tu. Na ndio maana tukija kuangalia tabaka la juu ni dogo sana kuliko tabaka la chini. Mungu anajaribu kuweza kuiweka balance ya maisha. Kwa hiyo usiweze kuwadharau wa chini ati kwa sababu uko juu. Waheshimu hata walio chini, kwa sababu kuna siku hata wao Mungu akiamua anaweza kuwainua juu. Ninayasema haya kwa sababu hebu tafakari na kufikiri kitu kimoja. Wote tumetoka katika matumbo ya mama zetu, na tulipokuwa huko tulikuwa peke yetu, lakini Mungu akatutoa katika hayo matumbo baada ya miezi 9, hata kama wengine aidha siku zilizidi au miezi ikazidi, lakini Mungu aliruhusu uweze kutoka kuingia kwenye ulimwengu na sayari ambayo ina watu ambao wanafanana na wewe katika historia ya kwamba walitoka kwenye tumbo la mama. Sasa Mungu alipokuwa ametuleta katika dunia tuliyonayo, lengo lake kubwa tuweze kuishi vyema. Mahusiano mazuri kati yetu sisi na watu wengine yanatufanya tuweze kuishi vizuri. Baraka zetu zimefichwa kwenye maisha ya watu, heshima zetu zimefichwa kwenye maisha ya watu, ukuu wetu umefichwa kwenye maisha ya watu. Ni muhimu kukaa na watu vizuri ili tuweze kufika kule ambako tunatakiwa kuweza kufika. Tujue ya kwamba pamoja na yote tunayoyafanya, dunia ni duara, kinachoenda ndicho kinachorudi. Tunavyoishi tuweze kuishi vizuri. Unaweza ukawafanyia watu mabaya leo, kama hayatakurudia wewe, yakaja kukirudia kizazi chako. Ishi vema. Na Mungu anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, hana maana ya kujinufaisha yeye. Anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, ana maana ya kuyaokoa maisha yako mwenyewe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Nafsi yako huwezi kuitendea mabaya, nafsi yako huwezi kuiumiza, nafsi yako huwezi kuikataa, nafsi yako huwezi kuitukana, nafsi yako huwezi kuidharau, nafsi yako hauwezi kuifanyia dhuluma. Kama vile ambavyo huwezi kuifanyia nafsi yako namna hiyo, basi usiwafanyie na watu wengine ambao wanaishi katika ulimwengu huu. Nao wanastahili kutendewa mema, hata kama ni watumwa wanakutumikia wewe, hata kama